Tukisonga mbele ni kwamba wakazi wa kijiji cha Íbutúka, eneo bunge la Mbeere Kaskazini katika kaunti ya Embu, walikuwa na sababu ya kushukuru baada ya kuunganishwa kwenye umeme kwa mara ya kwanza tangu nchi hii ilipopata uhuru mwaka 1963. Mbunge wa eneo hilo Geoffrey Ruku amesema kijiji hicho ni moja tu kati ya vingine vingi ambazo havijafikiwa na huduma hiyo muhimu. Akiongeza kuwa shirika la kusambaza umeme mashinani linahitaji kuweka angalau mitambo 500 ya transfoma katika eneo hilo ili kufanikisha mradi huo na pia kupunguza gharama ya kuunganisha umeme.
Kwa wanakijiji hawa ni furaha isiyo na kifani. Wengi wao wamekuwa wakisikia kuhusu stima kama hadithi, lakini sasa wanaishukuru serikali kwa kuleta karibu nao huduma hii muhimu.
Tangu mimi nilizaliwa sikuona stima hapa, na sasa tunaona kitu ya muhimu sana kupata stima hapa.
Sasa watoto wetu watakuwa wakisoma vizuri, kwa sababu hapo mbeleni wakuwa wanasoma, hata huu mwaka hakuna.
Nimezaliwa hapa kama miaka sasa tuseme 47 sasa years, na tuseme ya kwamba mpaka saa hii mahali hapa ama maeneo haya hakukuwa kumewekwa stima.
Wakiunga mkono kauli hiyo, viongozi wa sehemu hiyo walisema wanaazimia kurekebisha sheria ili kuongeza ufadhili kwa mradi wa kusambaza umeme mashinani.
I have made a request both to Kenya Power and to Rural Electrification Authority on the behalf of the people of Mbeere North. And they have developed a very long list of all the villages with their sublocation, with the location and the name of the village, as well as with the coordinates of where the transformer, those 500, over 500 transformers which we need, where they should be located.
Na huku mtambo wa transfoma ukiwekwa katika kijiji cha Íbutúka, ilibainika kuwa licha ya kuwa karibu na kituo cha kuzalisha umeme cha Seven Forks, familia nyingi katika eneo hilo zimebaki nyuma kimaendeleo kwa sababu ya ukosefu wa umeme.
So I think before the end of 1 year or 2 years, the people of this constituency will be enjoying what they have been missing.
Hata hivyo, kampuni ya kusambaza umeme ya Kenya Power imeimarisha huduma zake katika kaunti kwa kuwaunganisha takriban watu 400,000, ambapo 200,000 waliunganishwa chini ya mradi wa usambazaji umeme mashinani kwa jina Last Mile.